Katika ubora wake amecheza Unamjua kacheza Sevilla, toka Sevilla kaenda Real Madrid kachafua chafua pale, kaenda Paris Saint-Germain PSG.
Anamjua vizuri. Prime.
Ni fullback ambaye ana magoli zaidi ya 100, yani magoli zaidi ya 100. Ukimkuta beki ana magoli zaidi ya 100, alafu kwenye swala la kukaba ana tackling 200 zenye ubora, huyo mchezaji sio wa kawaida. Eh bana, hii simu ni nzito na naipokea mbele yenu. Kijana. Kijana.
Naam, naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Safi. Wananchi wanakuuliza, kijana uko wapi?
Ndio.
Mbona mechi ya tatu hii hawakuoni, hawajakuona Mbeya, hawajakuona mechi na KMC, hawajakuona leo na Pamba.
Mechi jamani, nimekosekana, waambie wananchi nimekosekana, naitumikia taifa, tupo pande zote zote, tunaitumikia taifa, tunaitetea Yanga yetu, lakini mechi nimeiona na ushindi nimeuona.
Sasa tupatie shairi moja hapa, japo kwenye simu, lakini tupatie shairi wananchi tuburudike, tusilale kinyonge.
Allah.
Hatuna kuyumba yumba, wananchi tumefanyia leo, tumeanza na Pamba goli nne amekalia,
Oh, mashallah.
Mashallah.
tunamsubiri Simba Oktoba akitujia,
Alhamdulillah.
hakuna wakae tayari Oktoba watakataa,
Kazi wanayo, kazi wanayo.
Naam.
itapigwa mpira spidi, Simba wote watapagawa, Yanga mama pididi.
Oh. Sasa bwana Ibrahim Bacca kafunga tena leo. Nipe la Bacca kiungo, fullback wa mpira huyo.
Ibra Bacca kafanyia kila mechi anaweka.
Oh!
Ibra Bacca kafanyia kila mechi anaweka.
Oh!
Tena amewarukia na Pamba wametandikwa. Kinanukia Ibra Bacca takiteka.
Laha kama zote.
Yanga wote kwa pamoja, Ibra Bacca mfungaji bora.
Ah!
Allah.
Ila piga mpira la Argentina goli hapa.
Pira la Argentina eh?
Piga wewe.
Hilo nilipige mimi. Haya, kwa uwakilishi wa Fumau bin Mjeje anasema tulipige pira la Argentina.
Eh.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi, kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Mashallah. Ndindindi. Ushindi mwanzo mwisho.
Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Wallahi wallahi.
Pira la Yanga ni tiba, linaondosha sitiresi.
Wallahi.
Usipokula unashiba, halafu mambo fuleshi.
Lesh.
Ah, bwana Fumau asante.
Mashallah.
Vipi?
Niko sawa sawa.
Kwanza poleni na mchezo wa leo.
Yeah, ndo football. Yeah, football tumepokea matokeo kama club, yes, tutaenda kufanyia kazi.
Changamoto nadhani kwa upande wenu ilikuwa ni nini hasa mpaka kuruhusu magoli mengi kiasi hiki?
Yeah, cha kwanza unapocheza na timu ambayo iko matured, wachezaji wengi wanataka kukulazimisha uingie kwenye kile ambacho wanakitaka. Ukiangalia magoli yetu yote manne ni tumefungwa kutokana na upeo wa wachezaji wa Young Africans, sio? Na mechi yetu sisi ilishia mara baada ya mchezaji wetu Saleh kuweza kupewa red card. Na ukifuatilia ile red card ambavyo imetokea inakuonesha tu ni aina ya wachezaji wa Yanga namna ambavyo wamekomaa kiakili. Wamemsababishia. Na kama pia mlikuwa mnafuatilia mechi, mchezaji aliyetoka ndiye mchezaji ambaye alikuwa threat kwenye eneo lao. Ndio alikuwa driver mzuri, alikuwa ni master kwenye 1v1. So kutoka kwake yeye, plan za mwalimu, kila kitu kwa kimeharibika. So mechi kama hiyo tayari imeshakuwa pungufu kwa wachezaji ambao wana quality, wanajua kutumia nafasi, wako clinical kama walivyofanya leo. So tumepoteza mechi kulingana na mapungufu yetu na ubora wa wapinzani, maisha lazima yaendelee.
Semaji, mmekuwa hamna mwendelezo mzuri sana tangu ligi ianze. Ni kweli hamna mwendelezo ama mmekutana na timu imara zaidi ya Pambajiji?
Ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na madhaifu yetu, ziko mechi ambazo tunafungwa kutokana na ubora wa wapinzani. So kwa mfano kwenye mechi ya leo, yes, lazima utoe credit kwa Young Africans walivyocheza, lakini pia alikuwepo mapungufu yetu sisi kama club. Kwa hiyo ya kwetu tunayachukua tunaenda kuyafanyia kazi, lakini tukisema Young Africans hawakuwa bora kwenye mchezo wa leo, maana yake sisi tunajidanganya kwa sababu kila mtu ameona. Na kwa kiasi kikubwa ni makosa binafsi, sio makosa ya timu yaliyoweza kuamua mchezo wa leo.
Binafsi kuna maanisha nini semaji?
Kwa mfano penalti hiyo umejaribu kuiona ilivyotokea, ni makosa binafsi ya mchezaji. Red card ambayo imetokea ni makosa binafsi ya, hayakuwepo makosa ya timu, ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametugharimu kama timu.
Moses, idadi ya goli 4 ni kupoteza kwa kubwa sana. Unafikiri maandalizi hayakuwa sahihi mkapata hichi ambacho mmekipata?
No, maandalizi yalikuwa yako sawa sawa, ndio maana nikasema tunatakiwa kwanza tutoe credit kwa Young Africans kwenye mchezo wa leo, wamecheza vizuri ukiachilia mbali mapungufu yetu. Kwa hiyo sisi kama club tumepokea, tumefanya kila kitu kuelekea kwenye mchezo wa leo, kila kitu, lakini kilichotokea of course ni mazingira ya mchezo. Tayari mmeshakuwa pungufu, mmeconcede penalty, so ni hali ya kawaida ya kimpira.
Mmekuwa sehemu ya furaha ya Yanga kufufuka. Mashabiki zao wanapenda sana ushindi zaidi ya goli 1. Na nyie mmekuwa sehemu ya wao kufufuka. Hili nyinyi mnaelewa?
Siwezi kuwasemea kwa sababu mimi sio msemaji wao wala sifanyi kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo kama wana furaha kulingana na hiki ambacho wamekipata, then sisi wala hatuna shida, lakini kwa walioangalia wanaona aina ya magoli ambayo yamepatikana. Tumeconcede wenyewe, tumesababisha red card, tumecheza tukiwa pungufu, tumesababisha penalty. So unaweza kuona hayo mazingira, mkianza kuwa mnafungwa magoli ya set pieces, maana yake kuna namna fulani hata mwalimu akienda kufanya analysis anaona watakuwa na furaha, lakini wakikaa wanaona kwamba kuna kikazi bado ya kufanya. So sisi kama club tumepokea mapungufu yetu, tumeyabeba, tutaenda kuyafanyia kazi.
Moses William, kama mngemaliza full mkopo, unadhani Young Africans angewafunga kwa idadi hiyo ya magoli?
Sasa hapa siwezi kuzungumza kama mtabiri, lakini mwisho wa siku kwa of course na kwa mechi ilivyokuwa, kwa aina ya mchezaji aliyetoka, nimekwambia ni mchezaji ambaye ukimfanyia takwimu ndo alikuwa anaenda kuifungua defense ya Young Africans.
Kwa maandalizi mliofanya.
Kwa hiyo kwa mchezaji wa aina hiyo kukosekana tayari unaona ni gap. Alafu tena bado mko pungufu against timu ambayo nimetoka kusema hapa kwamba wachezaji wake kidogo upeo wao ni mzuri, wanajua wafanye nini wakati gani. So kwetu pengine mechi isingekuwa hivi baada ya hiyo red card, lakini mwisho wa siku red card na yenyewe ni sehemu ya mchezo, so hatuna sababu ya kusema tuna excuse kwamba tumefungwa kwa sababu ya red card. Yeah, hatuwezi kusema hivyo.
Kuna tetesi inasema kwamba coach mechi ya leo kama atafungwa mnamla kichwa. Ni sahihi?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pambajiji, wenye maamuzi ya mwalimu abaki aondoke ni management ya klabu ya Pamba. Kama itakuwa hivyo ama sivyo, taarifa mtaiona.
Mgunda in?
Wai Mgunda sio mwalimu mwingine.
Manake kuna tetesi zinasema kwamba tayari mshamalizana naye.
Sisi kocha wetu ni Goran Kopunovic, kwa hao wengine wako kwenye timu zingine.
Msemaji, inasemekana kuna baadhi ya viongozi waandamizi wa timu wameachwa jijini Mwanza kwa sababu wanaonekana wana vinasaba na Young Africans. Je, hili ni kweli?
She, kila mtu kaona mpira hapo. Yaani ndio maana nikasema kuna iko kazi ya kuanza kuelimishana sisi wenyewe. Yaani sisi tumecheza tuko pungufu, tumesababisha penati, tumefanya makosa yetu binafsi tukafungwa. Yaani kiongozi hapo anaingiaje? So mimi nafikiri ni vitu tu vinatengenezwa. Sisi tumefungwa kutokana na madhaifu yetu kwenye mchezo wa leo, that's all.
Shukrani.
Ui, hongera sana kwa kufunga.
Poa poa. Asante.
Pengine ulitegemea kufunga siku ya leo?
Sijategemea, lakini naamini timu yangu kila mtu anaweza kufunga. Leo ni mimi. Nashukuru.
Kwa ubora ambao mmeuonyesha siku ya leo, pengine kuelekea katika mchezo wa mbele yenu ambao ni dabi, kama wachezaji, morali ipo kwa kiasi gani?
Yani mimi na respect sana kesho kwa sababu sijui kitu gani inaweza kutokea kesho. So sina promise ya kufanya kwa kila mtu, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu. Ni mechi muhimu, muhimu sana kwenye mchezaji wote, kwa watu wote, kwa wananchi wote. Yani sisi tutapambana vizuri kwa maandalizi ya hii mechi.
Kulingana na mechi ambazo zimepita, pengine urahisi ama ulikuwa katika eneo gani kupata magoli mengi kiasi hiki?
Hamna urahisi kwenye mpira. Yani kila kitu ni kigumu.
Lakini mchezo uliopita ulifunga, lakini kuna ukatoa t-shirt yale maandishi ambayo yako kifuani,
Naweza pia kuonyesha leo.
Tuonyeshe na leo
Yani ukiona hapa vizuri utaona picha ya mtu. Sina neno nyingi ya kusema, yani unaona hapa
Hii ina maana gani?
ina maana gani?
ina maana kushukuru mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu ya kila siku, Pastor Tony Osborne.
Pastor Tony.
Lakini pia leo umeibuka man of the match, inawezekana hiyo tuzo uliyopata leo ikawa chachu kuelekea mchezo wa dabi.
Ndio hivyo nimetoka kusema hapa, yani sijui kupromise kwamba kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi. Yani mimi sijui kitu, yani hata baada ya saa moja hapa hatujui kitu gani kitatokea. So tutaendelea kuomba na kuendelea na maandalizi mazuri kwa ajili ya hii mechi.
Jamani, hamna documentary hapa.